Tanzania, Tanzania, Tanzania. Abdul mtoto wa Samia Suluhu na Ridhiwani watakufa, watakufa. Mbona wakufe? Leo hii nataka niwasomee maandiko matakatifu usikie vile watakufa. In fact, ukisoma kitabu cha Ayubu, ukisoma maandiko matakatifu, Ayubu ni kitabu kinatambulika na Korani na Biblia pia. Ayubu 27 mlango wa 14. Sikia vile nasema, Ayubu 27 mlango wa 14 inasema, mwenye dhambi watoto wake hata kama wataongezeka wanawili, mwishowe hawaendi mahali, watauawa kwa upanga. Wenye dhambi, wenye wanateka watu, Jakaya Kikwete na Samia Suluhu, wana wao hata kama watasoma, watembee na magari kubwa kubwa, wanawili, wajenge magorofa, watembee na ndege, hawaendi mahali, finally wako pale wakuja kukufa. Ni maandiko matakatifu yamesema. Wanaoteka watu Tanzania ni Jakaya Kikwete na Samia Suluhu, wana wao watakufa. So msishangae ya kwamba unajua kuna vitu mnafanya, mmemwaga damu isiyokuwa na hatia. Familia sahii wanalia, wengine wanalia, wanashindwa kulia. Maandiko yamesema ya kwamba wana wa wanaoteka watu nchi ya Tanzania, wana wa wanaoua watu nchi ya Tanzania, wana wao hata kama watanawiri, hata kama watatembea na ndege. Imagine, wacha niwasomee ingine tena. Ayubu 20, Ayubu 20, Ayubu 20 ndio hiyo. Usikie nayo vile nasema. Unajua mnafikiria ni uongo. Ayubu 20 ndio hiyo. Ayubu 20 uanzie 4. Sikia vile nasema. Na inaongea tu juu ya Mama Samia Suluhu na Kikwete. Inasema, je, haujui neno hili tangu zamani za kale, tangu mwanadamu kuwekwa juu ya nchi, ya kuwa shangwe ya waovu, yani waovu wanaua, wanaoteka shangwe, wanaweza kuwa na shangwe. Sikia vile nasema, ya kuwa shangwe ya waovu ni ya muda kidogo. Inamaanisha wanaoteka wanaweza kuwa na shangwe ya kwamba wamefunga kanisa, yani wanakuwa na shangwe, wameua, wamekamata Tundu Lissu, yani wana shangwe yao, wanaweza furahia, wanaweza cheka, lakini ni ya muda. So mnaua watu Tanzania na kuwateka na kufunga makanisa, shangwe muko nayo ni ya muda. Ni maandiko matakatifu na uzuri ni kitabu cha Ayubu. Hebu sikia vile naendelea kusema, hiyo ni 20 kuanzia 4. Inasema ya kuwa shangwe yao ya waovu ni ya muda kidogo, na furaha ya wapotofu ni ya dakika moja tu. Waovu wanaoteka watu Tanzania. Ya kwanza ilisema, unajua mmesahau ile ya 27:14 ilisema Ridhiwani na Abdul Samia, Ridhiwani Kikwete na Abdul Samia Suluhu watakufa, watauawa tu. Kuna vitu fulani mnafanya nyinyi kama wazazi. Unasikia oh, Abdul ameshikwa na kansa, au Ridhiwani amekufa na ndege. Unaweza kulia oh, amekufa aje? Kumbe ni wazazi walifanya kitendo kibaya. So maandiko yamesema watakufa, na wamesema hapa ya kwamba furaha ya wanaoteka watu Tanzania hao ni nani? Ni Kikwete na Samia Suluhu na wanao akina Abdul Ridhiwani wako na furaha saa hii, lakini ni dakika moja. Mjisomee peke yenu hapo. Inaendelea kusema hivi, uchapo ni ya dakika moja tu. Inasema uchapo panda ukuu wake, yani anaweza kuwa na mamlaka kama saa hii mamlaka ya Samia Suluhu ako nayo, Anafunga Tundu Lissu, yani hakuna mwenye kumnini, anaua watu, yani ako na nguvu, ile mamlaka, ile sword, ile fimbo ako nayo imempea mamlaka, so ni mkubwa. Inasema uchapo panda ukuu wake mpaka mbinguni, yani anaweza kuwa na ukuu mpaka afike mbinguni, na kichwa chake kufikia mawinguni. Ni maandiko yanasema hivyo. Hata hivyo ataangamia milele kama mafi yake mwenyewe. Ni maandiko yamesema, sio mimi. So Kikwete, Jakaya Kikwete na Samia Suluhu wataangamia kama mafi yao wenyewe. Ni maandiko yamesema mafi, hebu jisomee mwenyewe. Baadaye hiyo ni 7. Hata hivyo ataangamia milele kama mafi yake mwenyewe. Hao waliomuona watasema yuko wapi? Kuna watu waliona Samia akiwa rais, kuna watu waliona Kikwete akiwa rais. Kutakuja kuwa na siku anasema hey, mwenye alikuwa ni rais wetu Kikwete, mbona familia yake iko hivi? Mwenye alikuwa rais wetu Samia Suluhu, mama tulimpenda, mbona familia iko hivi? Watoto wake wengine wanakunywa bangi, wengine wamekuwa magaidi, mali mtakusanya mali, watauza nyumba, wauze mashamba, wauze viwanda kwa sababu ya ujinga wenu, kwa sababu ya ujinga wenu. So kama mkijua kwamba wale watu wamesimamia shughuli ya kuteka watu nchi ya Tanzania, hata kama mtakuwa na furaha ni dakika moja. Ndio saa hii unaweza kujipiga kifua. Hebu fikiria, fikiria, angalia jinsi familia ya Tundu Lissu wanaangamia, wanalia, machozi yao hayataenda bure. Angalia familia za wanaotekwa na kuuawa Tanzania, machozi yao hayataenda bure. Mama wa Tundu Lissu amekaa miezi ngapi? Karibu inaelekea mwaka bila kukaa na mume wake. Kwani unafikiria yeye anakaa aje? Tundu Lissu ako ndani ya gerezani bila kuona familia yake. Wewe uko tu hapo eti yeye umevaa vitambaa vya Kiislamu na unaharibu kabisa Waislamu. Mashehe wa Tanzania, toa mama kwa dini, maana anaharibu anachafua china ya dini ya Kiislamu. Tunaelewa dini ya Kiislamu ni dini inapenda amani, haitaki muuaji. Mama amejificha ndani ya vitambaa za dini kuharibia dini China. Tunajua, tumeona Waislamu kwingi, dini ya Kiislamu tunaelewa. Hakuna maandiko ama dini inakubali uuaji, utekaji, mpaka mumeteka mpaka mashehe. Angalia, kuna shehe aliuawa pale Tanzania. Kama mama ni Muislamu mkweli, mbona mpaka mashehe watekwe? Mpaka uliona Kitima, Fata Kitima wa kanisa Katoliki alitekwa. Saa hii wanataka kuteka pia mpaka Bishop Gwajima. Style up, kaa na akili. Uzuri leo unabii utatimia. Imesema ya kwamba wana wa wanaoteka watu Tanzania watakufa, watakuwa na furaha dakika moja tu. Hata ukae ukubwa, ukae na mamlaka, ununue Tanzania yote, ufike mpaka kichwa iguse mawingu, utapotea kama mafi yako mwenyewe. Ni maandiko yamesema, sio mimi, kisomee mwenyewe. Kumbuka haya ni mawe, yaani mawe yanaongea kwa niaba ya Watanzania. Lazima niambie Watanzania ukweli. Watanzania mkikaa na uoa, muogope, mseme oh, nikiongea nitatekwa, oh, mtauawa moja moja moja, mtaisha nyote. Msipokuwa na sauti moja, Watanzania mandugu zetu, msipokuwa na sauti moja, muamuke, mujitetee. Wanasema divide and rule, yani umoja ni nguvu. So wanawawekea uoga, msikae na umoja. Tarehe 29 mwezi wa 10 tutakuja, tutatoka vijana Gen Z. Mumeona Kenya ndiyo ilifungua Gen Z. Mliona vile tuliambia wa Nepal walifanya Nepal. Angalia kenye kinaendelea huko saa hii. Walikuja kwa pamoja kwa sababu waliona upuzi kama huo unaendelea Tanzania saa hii. Upuzi kama huo ndio ulikuwa Nepal. Wananchi walipokuja pamoja, rais aliinua mikono. So tarehe 29 we are coming there, tutakuja Tanzania, tutavuka border, tukuje kuwasaidia, tuwaeleze, tuwaelekeze vile maandamano yanatendwa, mpaka tuone ya kwamba haki imetendeka. Watu wenye watakufa tutawataki katika uongozi.
Maana maandiko yamesema hao watu hata kama wakinawili waendelee, wanunue ndege, wanunue viwanda, wasomesa watoto, watoto wakae na mali yote, watakufa. Ni mawe yanaongea kwa niaba ya Watanzania. Watanzania, msipokuwa na sauti moja, mjitetee, mtawao mmoja mmoja mmoja, finally mtakufa. Thank you very much for following us. Like, comment and subscribe.